Inna min asbabi lhidayati wal istiqamati, hakika miongoni mwa sababu ambazo zitatupelekea tuupate uongofu wa Allah jalla fi'ala na kuwa na msimamo katika huo uongofu, maarifatu haqiqati dunia. Kwanza kabisa, kila mwanadamu anatakiwa aufahamu ukweli wa kuhusiana na hii dunia ambayo tunaishi ndani yake. Kila mwanadamu anatakiwa aufahamu ukweli ambao unahusu hii dunia ambayo tunaishi ndani yake. Ukweli hupi huo? Wazawaliha wa fanaiha, kuondoka kwa dunia hii na kumalizika kwa dunia hii. Hii dunia haiwezi kukaa milele. Mimi na wewe hatuwezi kuishi milele hapa katika hii dunia. Sisi sote ni wasafiri, tunasafiri. Lakini hii dunia pia ambayo mwanadamu anakuwa na kiburi na jeuri ndani yake, afahamu dunia hii haina makazi yoyote, sio sehemu ya kuishi, hata dunia yenyewe pia itaondoka. Huu ndio ukweli mwanadamu anatakiwa aufahamu, asikae akaringa, asikae akawa na kiburi na jeuri katika kitu ambacho sio permanent, ni kitu ambacho atakuja atakiacha na ataondoka katika ulimwengu huu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi wanadamu mnayapenda mapenzi makali na zaidi ya kuhusiana na hii dunia. Kila mmoja leo anaipenda hii dunia, tunaipenda mapenzi ambayo ni makali, mapenzi ambayo ni makubwa, na haya ni makosa ambayo kwamba tunayafanya katika huu ulimwengu. Kwa nini? Wal akhiratu khairun wa abqa, kwa sababu akhera ndiyo bora zaidi ambayo kwamba inabakia milele. Hapa sio kwetu, hii siyo sehemu ya kuishi mimi na wewe milele. Hii ni sehemu ambayo kwamba tunayopita. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba akhera ni bora tena yenye kubakia. Kaangalie Suratul A'la kuanzia aya nambari 16 mpaka 17. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Mtume hakutakiwa kuapa hapa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamsafisha, tayari ashatufahamisha ya kwamba yeye haongei maneno kutokamana na nafsi yake inavyomtuma aongee. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume haongei maneno ambayo yanatokamana na hawa na matamanio ya nafsi yake, bali anachokiongea ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Lakini mpaka ana hapa sehemu kama hii anaonyesha hili jambo lililokuwa muhimu mwanadamu anatakiwa alifahamu. Wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, madunia fil akhirati, haikuwa dunia ukiifananisha na akhira, haikuwa dunia ukiilinganisha na akhira, illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isbi'ahu fi hadhihi al-yam, isipokuwa mfano wake ni kama wewe mmoja katika wanadamu ukaamua kuchukua kidole chako ukaenda kukiingiza kwenye maji ya bahari, falyanzur bima yarji'u, alafu waangalie baada ya kutia kile kidole kwenye maji ya bahari Ni kitu gani kitatoka katika bahari ile? Lile tone ambalo limebaki kwenye kidole chako, hadhihi hiya dunia, hii ndiyo dunia. Dunia hiyo ina thamani gani sasa? Dunia ambayo twapigana, twauana, twadhulumiana, dunia hiyo haina thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbio zote ambazo utakwenda kwenye hii dunia, ishi maisha yaliyokuwa mazuri unayoyataka wewe katika dunia, lakini mfano wake ni pale unapoweka kidole chako kwenye maji ya bahari, kisha angalia kidole hiki kinapotoka kwenye maji yale, ni kitu gani ambacho kimebebwa hapa kupitia kidole? Basi hiyo ndiyo dunia yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2858. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7100. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, madunya fil akhirati, haikuwa dunia ukiifananisha na akhira, yani ukikompea na akhira, illa kama yamshi ahadukum ila al-yammi, isipokuwa mfano wake ni kama mmoja wenu anapoamua kwenda baharini, fa adkhala isbu'ahu fihi, akaamua kuingiza kidole chake ndani ya maji hayo ya bahari, fama kharaja minhu fahuwa dunia, kile anachokitoa katika ile bahari, basi hiyo ndiyo dunia yake aliyokuwa nayo. Lau mimi na wewe tukifahamu dunia ndiyo hii, wallahi tutashika njia sahihi ya Allah jalla fi'ula. Baada ya hapo tutakuwa na msimamo katika njia sahihi ya Allah jalla fi'ula. Wewe angalia mfano tu, umeenda mbio, umefanya kazi kwa bidii, ukaamua kujenga nyumba yako ya kifahari ya milioni 100 ya Kenya hii. Baada ya hapo ukaamua kuweka magari tofauti tofauti ndani ya nyumba yako, la kwako, la mke wako, ya watoto wako, yale magari ukayaweka. Ukaamua kufungua biashara mbalimbali, ikawa jina lako linatajika ndani ya dunia hii. Watu wakikuona, kila mmoja anakuangalia na anatamani kile ulichokuwa nacho awe nacho, kama mfano alivyokuwa nani? Karun. Alikuwa akipita mbele za watu, kila mmoja anatamani ile mali aliyokuwa nayo Karun na yeye awe nayo. Swali liko hapa, baada ya kwenda mbio kote na starehe zote ambazo umestarehe, je, utakapokufa ile nyumba ya milioni 100 utazikwa nayo? Bali utakwenda kutengewa sehemu ndogo, tena wala hautozikwa karibu na nyumba yako, utapelekwa makaburini wanakoishi wenzako, kuonekana kwamba wewe hufai, huna thamani tena ya kuishi ndani ya nyumba hiyo. Kila mmoja anasema basi fanyeni haraka, ende akazikwa huyu bwana. Anakwenda kuzikwa mbali kabisa na familia yake. Zile biashara na makampuni uliyokuwa nayo, je, baada ya kuzikwa kwako utapewa kampuni moja uende ukafungue huko akhera? Hakuna hata siku moja. Zile pesa ulizokuwa nazo, je, wakati umekufa utakwenda kuzikwa na pesa zako? La, hakuna, bali utavishwa nguo nyeupe ambayo ni sanda, nguo ambayo lau kama upo hai uambiwe ushoneshewe kanzu, hautokubali, utadharauliwa. Kwa maana ile ni sanda anavaa mtu ambaye aliyefanya nini? Aliyekufa. Nguo hiyo ndiyo ambayo kwamba utazikwa nayo. Tena wafungwa fungwa kama mfano wa pipi peremende, wafungwa huku juu, wafungwa na katikati, wafungwa na chini, kama mfano wa peremende.
Unakwenda kuzikwa sehemu ambayo hakuna mto, hakuna godoro, hakuna rafiki, hakuna jirani. Wewe peke yako na amali zako upo ndani ya shimo hilo. Lau kama ukiifikiria hii dunia, basi utaweza kuishi katika njia anayoitaka Allah jalla fi ula, katika njia ambayo kwamba anayoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uwe na msimamo katika njia hiyo. Hadithi niliyoisoma ni sahihi, kaipokea Imamu al-Hakim kwa nambari 7898, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5547. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ad-dunya hayyinatun inda Allah, hii dunia ni kitu dhaifu, ni kitu ambacho hakina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'dilu inda Allahi mithqala dharratin, na wala hauwezi kuifananisha wala haiwezi kuwa sawa hiyo dunia na punje ndogo ambayo haionekani isipokuwa kwa vifaa. Yaani uweke punje ambayo huwezi kuiona bila kutumia kifaa, basi hiyo dunia haina thamani kushinda punje hiyo. Wala tusawi shay'an, na wala haiwezi kuwa sawa na kitu chochote hiyo dunia. Fahiya daru amalin wa ikhtibari, hiyo dunia ni sehemu ya kufanya nini? Ibada, na ni sehemu ya kupewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumeletwa duniani tufanye nini kwani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Hili mimi na wewe ndiyo tumeletwa duniani tulifanye. Lakini pia ufahamu ya kwamba hii dunia ni sehemu ya mitihani. Leo una mtihani huu, kesho una mtihani ule, kesho kutwa upo na ule, mtondo uko na ule, mtondogoo uko na mtihani mwingine. Kila siku mambo yanapishana pishana. Hiyo yote ni mitihani ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii dunia ni sehemu ya kufanya ibada na ni sehemu ya kupewa majaribu na mitihani na Allah jalla fi ula. Walaysa umra al-insani al-haqiqiyya, na wala sio sehemu ya uhakika wa kuishi mwanadamu katika hii dunia. Kuna mtu ambaye anajua hapa kwamba atafika kesho, lakini kuna mtu anapanga mambo baada ya miaka 20, baada ya miaka 10. Ni kama kwamba amechungulia kwenye elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi nitaishi mpaka baada ya miaka 20, 50, 70. Hakuna. Hii dunia sio umri wa kweli wa kuishi, sio sehemu ya kweli ya kuishi. Ni sehemu ambayo kila mmoja anapita kwenye hii dunia. Sidhani kama ni sehemu ya kupita alafu ukajiwekea matumaini ukaandaa dunia yako kuliko kuiandaa akhera yako. Leo watu wanashindana kuijenga dunia yao, hawashindani kujenga akhera yao. Na huu ndio mtihani mkubwa ambao wanadamu tuko nao. Fadhalika fil akhirati, umri ambao kwamba ni wa milele unapatikana siku ya mwisho, yaumal qiyamati. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuimarishe umri wetu wa baada ya kufa kwetu, sio umri ambao tunaoishi. Wa misdaqu dhalika qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuyasadikisha hayo maneno ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udati, lau kama hii dunia ingekuwa sawa sawa na bawa la mbu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma saqa kafiran minha sharbata ma'i, basi hata kafiri asingekunywa Fumba la maji, asingepata maji hata kidogo. Kama hii dunia hii inakuwa sawa na lile bawa la mbu. Mbu si tunamfahamu eh? Sasa hebu angalia, dunia haiwezi kuwa sawa na bawa la mbu, yaani ni kitu ambacho hakina thamani. Mimi na wewe tumekalia mti ambao ni mkavu, anytime ule mti unafanya nini? Unakatika na kwenda chini. Hiyo ni sehemu ya kushika wewe ukaishi milele kweli? Sasa dunia haiwezi kuwa sawa hata na bawa la mbu, na lau kama ingekuwa sawa na bawa la mbu, basi yule ambaye anamuasi Allah jalla fi'ula, Allah asingempa chochote. Lakini kwa vile haiwezi kuwa sawa, Mwenyezi Mungu akaona haina thamani hiyo dunia. Ndiyo maana leo waweza kushangaa wale ambao ni majambazi sugu, wale wauaji, wale wakora zaidi, wanaishi katika maisha mazuri ya duniani kuliko wewe. Jamaa anatembelea gari ya milioni 200, wewe hata baskeli nyumbani hauna, na kila siku upo msikitini, Allahu Akbar. Hii inaonyesha ya kwamba hii dunia haina thamani mbele ya Allah. Allah anampa yule ambaye anamcha yeye na anampa yule ambaye pia hamchi yeye. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tufanye yale ambayo yatatuwezesha tukaishi maisha bora baada ya duniani. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2320. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 943. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema. Sikiliza maneno ambayo kwamba ni ya Ali, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema nini? Innama dunya fanaun, hakika si vinginevyo hii dunia inamalizika, dunia inaondoka. Laisa lidunya thubutun, hakuna katika dunia kubaki chochote. Usijidanganye, katika dunia hakuna kubaki chochote. Innama dunya kabaitin, hakika si vinginevyo mfano wa hii dunia ni kama mfano wa nyumba, nasajatuhu lankabutu, ambayo imejengwa na hariri. Hariri unamjua? Hariri unamjua? Hii ni lugha ya Kiswahili, lakini ukimwambia mtu spider anaelewa, sio? Ile nyumba ya spider tunaijua eh? Au mnajua Spiderman, sio? Kuna ile nyumba ambayo inajengwa na huyu mdudu anaitwa nani? Spider. Mfano wa dunia ni kama mfano wa hii nyumba ya spider. Kwa sababu gani? Nenda kwenye ile nyumba ambayo imejengwa na yule hariri, ukiishika si waiondoa mara moja tu kwa mkono. Hiyo sasa ndiyo dunia. Una kitu gani katika dunia, ndugu yangu katika imani? Hii dunia sio sehemu ya kuishi, shekhe. Walakad yakfika minha, Ali anasema na hakika inakutosha kutoka ndani ya hiyo dunia. Ayuha talibu, wewe mwenye kuitafuta dunia kila siku enda mbio, qutun, inakutosha kile chakula unachotafuta kile, ule upate nguvu ya kufanya ibada. Hiyo yote ambayo unayoweka kwenye akaunti si mali yako, ni mali ya warithi wako. Leo umeweka milioni 200 kwenye akaunti, ukikaa na wenzako unasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, akaunti yangu inasoma na milioni 200. Swali liko hapa, hizo milioni 200 ni za kwako? Unapokuwa hai, unapokuwa unapumua, unahema, unasema ni za nani? Ni za kwako. Lakini umesahau hizo milioni 200 unaweza usishike hata shilingi. Wakamilisha kuweka milioni 200, watoka pale kwenye benki, waingia kwenye barabara, ajali ndiyo hiyo, unaondoka duniani. Milioni 200 zinakwenda wapi? Warithi wako ndo wanakwenda kupigana, wanauana kwa sababu ya urithi.
Cha kwako ni kile ambacho umekitumia kikamalizika, kile ndio kinahesabika ni cha kwako, na nguo ulioivaa ndio inahesabika ni ya kwako. Lakini hata kama ni mpya umeinunua kutoka dukani pale, ukaamua kuiweka kwenye kabati, ukapanga ya kwamba insha Allahu taala siku fulani kuna sherehe ya rafiki yangu fulani, nitavaa hii suti yangu, hiyo suti bado haijawa ya kwako. Yawezekana hiyo siku usifike, malakul mauti akaichukua roho yako, suti hiyo inakwenda kuvaliwa na nani? Na mrithi wako. Kwa hiyo hii dunia ambayo tunayoringa nayo sisi, ni bora mtu utafute chakula cha kuweza kukuimarisha katika kuifanya ibada ya Allah jalla fi ula. Wala amri an qalili, na umri wangu wa kuishi duniani ni mchache, wakati wangu wa kuishi duniani ni mchache. Kullu man fiha yamut, kila ambaye yuko ndani ya hii dunia atafanya nini? Atakufa. Kuna mtu ambaye atabaki kuwa hai? Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Lau kama hii dunia watu wanaishi milele, mpaka leo tungekuwa na Mtume Muhammad yuko hai, tunamuona huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume huyu ambaye ni kipenzi cha Allah jalla fi ula, ni rafiki wa Allah jalla fi ula, Allah alimwambia nini mapema kabla hajakufa? Alimwambia Muhammad, ye innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, ye hakika yako wewe utakufa, yani wewe ni maiti mtarajiwa, na hawa wafuasi uliokuwa nao pia watakufa. Kwa hiyo mimi na wewe, huu ujumbe unatuhusu. Mimi na wewe ni maiti watarajiwa, wakati wowote tunaondoka wapi? Katika huu ulimwengu. Kama utalijua hilo, hii dunia hautoiona chochote lolote. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Ad-Diwan. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo mimi na wewe lau tutalishika tutapata uongofu. Lau tutalishika tutakuwa na msimamo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.